Mtazamaji, tukizamia masuala ya kisiasa ni kwamba wabunge wa chama cha ODM ambao wanakisiwa kushiriki uasi wa chama hicho wameombwa kujiuzulu na kisha kusaka upya viti vya ubunge kupitia vyama vingine. Mwenyekiti wa ODM eneo la Ugenya, kaunti ya Siaya, Bwana Stephen Omondi amesema wabunge hao hawana haki ya kushikilia nyadhifa walizopata kupitia chama cha ODM. Mwito wa kuwafurusha wabunge wa chama cha ODM wanaonekana kuwa waasi unaendelea kutolewa. Mwito huu ukitoka chamani ODM tawi la Gem kaunti ya Siaya. Baadhi ya wabunge wanaosutwa kwa kushiriki mkutano na Rais William Ruto katika ikulu ya Nairobi wametajwa na wanachama wa ODM kama wabinafsi waliofika ikulu kwa ajili yao wenyewe wala sio kwa ajili ya waliowachagua.
My name is Omondi Stephen, the ODM chairman, Ugenya constituency. Mine is just to put things straight here. People are moving from one party to the other, from one dispensation to the other, in the name of going to bring development to their people. I want to state it clearly that the constitution that we have in Kenya today has everything in place. There is no money for development or any resources of development that is found in State House, because the money that is for development belongs to the people of Kenya, and every Kenyan is entitled and has a right to get that development money regardless of where you come from. Even if you didn't vote for the current regime, the country is ours and we pay taxes as any other Kenyan. So there is no question of telling us that other people went to State House to get development for their regions.
Cheche za maneno zimechacha huku 10 hao wakiombwa kujiuzulu na kusaka upya nyadhifa zao.
Today's newspaper, we have heard that 9 MPs are going to form a rebellion. I want to tell them before they form the rebellion, let them resign from the ODM party, which they were elected in, so that they form a party or come with that party so that the people of their constituency can vote them in again in those their respective rebellion parties they are going to form. And that one we are saying strongly as ODM, that let them resign. They cannot represent us in the National Assembly, yet they are in ODM and supporting the agendas of the opponent.
Viongozi tunawachagua, tukishawachagua wanakimbia, wanawacha party, wanaenda State House. Tunawaelezea kwamba wajue Raila na Orengo walipigana hapa Kenya, wakapigania katiba, development money tuko naye kwa CDF, tuko naye kwa county.
Gavana wa Siaya James Orengo kwa upande wake amesema hatua ya wabunge hao ni ya kumdhalilisha kinara wa chama hicho Raila Odinga na kusema haitafaulu.
The objective is to frustrate Raila Amolo Odinga in Nyanza. And I want to say without any fear of contradiction, that is an impossible task. And I'm saying so because it has happened before. There was a time when Jaramogi Oginga Odinga was kept out of politics. People went out there who were mobilized to make sure that Jaramogi Odinga and his politics does not succeed in Nyanza.
Every Kenyan has a right, and every region of Kenya has every right to development because all Kenyans pay taxes. So there is no question of saying we went to State House to bring development to our people. That is a lie. Those of you that went to State House had their own personal agendas to discuss with the president.
Haya yamejiri wakati washutumiwa hawajaonekana kwenye mikutano ya hadhara inayoongozwa na muungano wa Azimio katika maeneo kadhaa ya nchi. Kaindo Stefano, Runinga ya Ebru.